Akili. Akili zile zile wanazozitumia ndizo zinawapa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingekuwa utajiri kumwamini Yesu ndo kuwa na hela, hatusingekuwa na maskini kanisani. Bwana asifiwe. Kama ingelikuwa kumwamini Yesu ndio tunakuwa matajiri, basi nadhani humu tungelikuwa tunatesa kwa zamu. Lakini wanaoongoza kulala njaa wa kanisani, wanaotembea na nguo zile zile jana na juzi kanisani, mwisho tukatengeneza na viundo vya ajabu ajabu, kuona tusara angalau unajiunga kwenye kakwaya ka wamama, unakuwa na kasara, unapunguza kuzuka kwa mazingira yale yanakuwa. Ukikuta kwenye kwaya wamo watu wajanja wajanja wenye akili za mbalimbali, wanaweka sheria, ukivaa sare ya kwaya faini shilingi 5,000. Bwana asifiwe. Kristo amekuja kufa duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Umeelewa? Alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni nani? Ni mimi. Nilimfanya Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi, sio kwa sababu ya kukosa hela, sio kwa sababu ya kukosa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa anashangaa, unajua kuna watu anaishi na mwanamke leo wameozesha na watoto, lakini yeye mwenyewe kule alikooa hajawahi kutoa mahari, amekopa. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, leo ana watoto 6 wa kukopa wote. Na mama wa watu alishatulia, anajua ameolewa ila kwa mkopo. Utafikiri mchezaji ametolewa kwenye timu kwa mkopo. Bwana asifiwe. Yesu alikuja duniani na akakubali kuwekwa kwenye mti kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Naomba niangalizie mstari ule wa Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10 unasemaje? Luka 19 mstari wa 10 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu
Ndio. Kwa kuwa mwana wa Adamu
alikuja kutafuta na kuokoa.
alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanya nini? Kilichopotea. Kwani tulikuwa tunapotelea wapi? Yajua sasa. Tulikuwa tunapotelea wapi? Hebu nisomee Waebrania nani wa Isaya 42 mstari wa 22. Tulikuwa tunapotelea wapi? Wapi tumepotelea? Ha? Hebu tuangalie, niangalizie hapa. Isaya 42 mstari wa 22 unasemaje?
Neno la Mungu linasema kitabu cha nabii Isaya 42 mstari wa 10, imbieni kwanza wimbo mpya.
Yaani Isaya 42 mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Hawa watu ni watu walioibiwa. Hebu subiri, nenda kwa kituo hata kama hatuna kituo. Bwana asifiwe. Hawa watu ni watu walioibiwa. Sijui wameibiwa na teknolojia, sielewi. Wameibiwa na uvivu, sielewi. Wameibiwa na dunia inavyoenda, sielewi. Ila hawa watu walikuwa wamepotea kwa sababu wamefanya nini? Wameibiwa.
na kutekwa,
Tena kumbe wametekwa bwana.
wote wamenaswa katika
Hebu subiri kidogo. Yaani unakuta mtu ana mchumba miaka 6. Miaka 6 wachumba. Nina rafiki yangu, nina rafiki yangu. Miaka 6. Mnakuja kufunga ndoa miezi 7, ule wa 9 mnaenda mahakamani kupeana talaka. Halafu watu wanaweza kusema, "Ii, ndoa si wamefunga ndoa mwezi wa 3 tu hawa. Sasa hivi tunaenda mahakamani." Sio miezi 3 baba. Wana miaka 7 na miaka 6 na miezi mingapi? 7. Au huyu mtu hajatekwa huyu? Yaani unamsubiria mwanaume miaka 6. Huyo tu huko tunasubiria. Kwa nini asiende kukutosa? Kwa sababu miaka 6 tayari alishagundua kwamba haikutoshi. Miaka 6 unasubiri mwanaume. Miaka 6 unatembea unajua yupo. Nani? John. Miaka 6. Wa kwanza unaisha. Watatu unaingia. Upo watano unaingia. Haise. Huyu binadamu katekwa huyu hajakaa sawa. Hiyo ndoa lazima ilete shida. Mara mnagombana mnataka kuachana, anaandika message ndefu sana. Ukiniacha roho yangu haitaishi vizuri. Maana